Kanipa mimi ni kuwa macho. Macho ni kitu muhimu sana kwa kweli. Yaani mtu bila macho anawezaje kuona? Alafu nani ambaye hana macho akapendeza? Ndio maana yamekaa usoni, yamewekwa hapa mbele kabisa, hayajafunikwa. Alafu pia miwani ningevaaje? Unajua miwani nayo na kitu chake cha kupendezesha jamani. Mimi macho katika mwili wa mwanadamu, yaani hakuna kiungo muhimu kama hiki macho. Namshukuru Mungu kuniita mimi macho. Mimi jicho bwana, jicho langu kwanza.
Una uhakika? Wewe macho. Nikikuangalia hivi, unaweza ukafika ibadani bila miguu?
Sasa unaniangaliaje wakati mimi ndio macho?
Yaani unaweza ukatoka nyumbani ukafika ibadani bila kuwa na miguu? Miguu. Mimi ni wa muhimu. Mimi ni wa muhimu duniani kote. Bila kuwa na miguu huwezi kutembea. Bila kuwa na miguu huwezi kupeleka neno. Bila kuwa na miguu huwezi kucheza hapa mbele ukarukaruka watu wakashangilia.
Hebu nisikilizeni.
Hasa ukiwa na miguu mikubwa kama hii.
Ai, cha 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 cha.
Nitazame vizuri.
Hebu nisikilize. Hebu nisikilize. Hivi huu ujumbe wa wanawake wa leo bila masikio, ungesikia? Ungesikia huu ujumbe? Ungesikia huu ujumbe? Wangekugonga yeye na masikio yako ndio usikie. Kwa mimi masikio nina umuhimu sana. Hivi bila masikio ungesikia? Nina umuhimu. Neno la Mungu bila masikio siwezi kulisikia. Kusoma ujue haya masikio. Masikio yananisaidia sana. Subirini, mnabishana nini? Mnajiona nyinyi ni viungo muhimu? Ngoja niwaambie. Katika mwili wa binadamu kiungo muhimu ni tumbo peke yake. Peke yake. Wewe unasema ni muhimu macho. Wewe unasema ni muhimu miguu. Wewe unasema ni muhimu masikio. Bila tumbo ungekuwa na nguvu. Tumbo linakufanya ule. Ushibe.
We, tulia hapo hapo.
Ehe.
Unasemaje?
Mimi ni muhimu.
Unaongeaje?
Mimi ni muhimu.
We, mdomo wewe, mdomo, mdomo, mdomo.
Tumbo. Masikio. Tumbo. Masikio. Masikio. Masikio.
Bila mdomo huwezi kupata chakula, bila mdomo huwezi kuongea, bila mdomo huwezi kuimba, bila mdomo huwezi kuongea chochote. Kwa hiyo mimi mdomo kiungo muhimu kwenye mwili. Kae kimya.
Wote tulieni. Mimi ni mikono. Mimi ni mikono. Bila mikono huwezi kupika, huwezi kuvaa kama hivi. Bila mikono huwezi kushika kitu chochote. Kwa hiyo nyinyi wote, mimi ndo kila kitu, kwa sababu mikono ni kila kitu, inatusaidia kwa vitu vingi. Hapa ulipofika mikono ndo kila kitu.
Tulia, tulia. Mimi ninamfanya binadamu yoyote bila kichwa mtu hajakamilika. Mimi ndani yangu kuna ubongo. Natunza kumbukumbu zenu wote. Hakuna mtu anayeweza kufanya kitu chochote bila kuwa na kichwa. Na ndio maana kichwa kikaitwa kuwa ni kiongozi. Bila kichwa hauwezi kufanya chochote.
Wewe hebu tulia. Na pua je, umeniweka wapi? Hivi lisingekuwa hili pua, wewe ungekuwa unapumua? Unapumua kupitia pua. Utajisifuje kuwa wewe kichwa? Kichwa na mimi pua. Pua linapumua. Usingekuwa unapumua, usingekuwa na pua. Unaweza kupumua? Wewe. Hebu acheni kujisifu. Mimi pua. Kwanza ukishikwa na mafua, pua linakusaidia kutoa nje uchafu. Sasa wewe utasemaje wewe kichwa ndio mkubwa?
Hebu nyamazeni kwanza. Kwani mbona tunabishana sana? Sisi Wakristo, hebu tuangalie neno la Mungu linasemaje. Katika Isaya 41 mstari wa 6 unasemaje? Hebu tusomeni jamani. Isaya 41 mstari wa 6. Naomba lisomewe maandiko haya. Tuondoe utata leo hapa sisi. Biblia ndio itatuongoza kama sisi Wakristo. Hii Biblia inatuongozaje? Na masikio, na miguu, na macho, na tumbo, kila kitu tuone. Masikio inasemaje na Biblia inasemaje? Na huyu macho naye alikuwa anasemaje? Yeye ni muhimu kama nani?
Isaya 41 mstari wa 6 inasema, wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu.
Ndiyo. Endelea.
Seremala akamtia moyo mafua nitarudia.
Kwa.
Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamhimiza yule apigaye fuawe, akisifu kazi ya kuunga akisema ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike.
Ndiyo. Amina. Hilo neno la Mungu linasema ya kwamba sisi tunataka kusaidizana ili kwamba kazi iende mbele, lazima macho amwangalie miguu umuhimu wake, angalie mdomo umuhimu wake, angalie huyo mwenye macho umuhimu wake. Tukishikamana yaliyo makuu katika Bwana. Biblia inasema mfua chuma hakuwa peke yake, alisaidiana na fundi chema na kifikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kama hivi tumeenda kushikamana mwaka 2026 na hakika kanisa tutaonyesha tunaenda kufanya mambo makubwa. Nguvu. Mchungaji utatushuhudia, baraza mtatushuhudia, wababa mtatushuhudia, watoto mtatushuhudia. Kwa pamoja wametoboa. Sisi tunashikamana. Hakuna kusema mimi macho, hakuna kusema mimi miguu, hakuna kusema kwa pamoja. Amina.
Hakika sisi ni kiungo kimoja.
Mpaka leo tuko humu kwa neema yake katurehemu. Bwana Yesu katukirimu kuiona siku hii tamu. Tumwangalieni Mungu, maisha yetu yakaokolewe.
Kupata nafasi nyingine kufika siku ya leo, mwaka mpya kutumika. Hakika hiki ni cheo yatupasa tukipe heshima. Tumwangalieni Mungu, maisha yetu
Mungu ametuamini, wanawake tunaweza. Mwaka jana alikuwa mwingi, kanisa tukategemeza. Mwaka huu ndio zaidi, baraka akatuongeza. Tumwangalieni Mungu, maisha yetu.
Makofi na vigelegele kwake, vigelegele kwake, makofi na vigelegele.
Tumepatana mwaka huu kutumika sana tena, tumejikana na sio kwa kubishana, sote tumeshikamana, hakuna asiyejikana. Tumwangalieni Mungu, maisha yetu yataokoka.
Yes.
Siku hii ni siku yetu kuonyesha utumishi wetu, tena ni fahari kwetu kujigamba kwa Yesu wetu, heshima na utu wetu kutumika kanisani kwetu.
Hallelujah.
Mungu wetu, tumwangalieni Mungu wetu, maisha yetu.
Safi kabisa.
Kutumika sisi ni muhimu, wala hatuishi hamu. Hili kwetu ni jukumu. Mungu ametuheshimu, hatuna cha kumlaumu. Tumwangalieni Mungu, maisha yetu yataokoka.
Pigia Yesu makofi. Yesu.
Mungu katutoa mbali, hatuwezi elezea.
Yes.
Katupa hichi kibali, tuko kwenye mstari, mbinguni tuelekea. Maisha yetu.
Pigia Yesu tu makofi ya juu. Safi kabisa. Aha. Aha.
Haha, sikia. Maisha yetu ya nyuma ilikuwa ni historia.
Safi.
Yesu akatukokota, akatutoa huko chini, mavumbi akatukunguta.
Hallelujah.
Tunatumika kwa uzuri. Tumwangalie Mungu, maisha yetu yaokolewe.
Piga makofi na vigelegele kwake. Ah, jemela. Safi.
Mungu ametujalia wanawake tuna akili, usituone tunalia. Tuko makini katika Angalieni Mungu tupate kuokoka.
Pigia Yesu tu makofi ya juu. Haleluya.
Siame mchungaji wangu, tupendane ndugu zangu, upendo ule wa kiungu, tushikamane, ataleta Mungu maisha yetu.
Vigelegele kwake.
Pata wokovu wake, ametupa na kibali kuomba kwa jina lake, tupate baraka zake. Tumwangalieni Mungu.
Haleluya, piga makofi kwake binti yako.
Hiyo ndio naye uchafu. Tuupende utakatifu, tufike kwa Mungu wetu. Tumwangalieni Mungu, maisha yetu yaokolewe.
Pigia Yesu tu makofi ya juu.
Asema yeye ni Mungu wala hapana mwingine. Tena huna haja ya kwingine, usihangaikie pengine.
Yes.
Tumwangalie Mungu, maisha yetu.
Mwanamke jeshi kubwa, maombi yao ni makubwa, vita vyao magotini, wapambana kwa ukubwa, wakifika kanisani. Tumwangalieni Mungu, maisha yetu yaokolewe.
Makofi na vigelegele kwake.
Sisi wanawake tena katupa na lengo tuijaze dunia yake.
Yes.
Kwani sisi ni maua, kwani sisi ni maua, tunaipamba ardhi yake. Tumwangalieni Mungu, maisha yetu
Haleluya kwa Yesu. Oh, haleluya.
Kwa Mungu twang'ang'ania, tena sisi tumetulia, baraka twamiminiwa, hutumi tena bila ya kusukumwa. Tumwangalieni Mungu, maisha yetu yaokolewe.
Vigelegele kwa katibu wetu jamani.
Niangalieni mimi ili mkaokolewe, wote mlioamini. Kwake baraka ni nyingi, azimimina mwenyewe. Tumwangalie Mungu, maisha yetu yaokolewe.
Hapa tumeshikilia, sio kwa ujanja wetu, neema twaipalilia, twapata majibu yetu mengi tuna
Ndio. Haleluya. Makofi ya juu. Ah. Hai.
Mwanamke aliyetimamu, familia yake inastawi, nyumbani kwake hapaishi hasa akiwa mtumishi. Tumwangalieni Mungu, maisha yetu
Pigia Yesu tu makofi ya juu. Safi sana. Mama Rafaeli Mawa huyo. Hey! Hai. Bwana Rafaeli.
Naomi Stanley.
Wilaya ya Expedito.
Salome Mvingo.
Angel Jumanne.
Amenimana Jonas.
Ana Chituta.
Konsolata Nzesabie.
Justina Stanley.
Anastasia Bernard.
Anastasia Peter.
Wasindikizaji na watunzaji wa sasafa zao hapa mjini, simtupigie tu makofi kama hamjapenda. Piga makofi kwake. Yes.
Amina. Mungu awabariki jeshi kubwa. Mmepewa soda na mwenyekiti wetu, mkurugenzi wetu Rafaeli atawagaia wote soda, mtakunywa leo. Haleluya. Vinginevyo Mwenyezi Mungu awabariki. Mungu akubariki Mama Winifrida Siame. Barikiwe sana mwanamke wewe. Wewe ni jeshi kubwa. Wewe ni mwanamke wa pekee ambao tunajifunza kwako. Wewe tunajivunia mahali hapa. Hauangalii nani, hauangalii mtu gani. Wewe upo na kila mmoja wetu. Tupe wimbo studio tuondoke zetu. Twende kazi.